Naam.
Ikawa inaniulizisha maswali kwamba tunaamini ligi spidi yake ndio inaonesha picha ya timu ya taifa itakuwa vipi. Mbona timu yetu ya taifa imekuwa na spidi kuliko ligi yetu ambavyo namna inavyocheza?
Kuliko klabu.
Achilia Simba na Yanga sijui wakicheza huko.
Yes.
Nazungumzia Namungo Geita, Coastal Union Dodoma Jiji.
Kwanza niseme dunia imekwenda kwenye mabadiliko makubwa ya mchezo wa mpira wa miguu ambao unataka speed ya kutosha. Yes, time, space na nini ni vitu ambavyo kila unachokifanya unakifanya kwenye calculation ya muda, yani ile muda jambo hili lifanyike hivi. Siku za nyuma, labda kwanza nianzie hapo, tulikuwa tunaamini kwenye kutoa mpira mpaka kufika golini kwenye mita 105, si ndivyo? Kwamba kila area 1, area 2 na area 3, kwa maana kipisi cha kwanza cha mita 35, kipisi cha pili cha mita 35 na kipisi cha tatu cha mita 35, mpira wako unapaswa kutembea kati ya dakika 3 point something ila isitoke dakika 10. Yani sekunde 10 kutoka area moja kwenda area ya pili na area tatu, na kila moja ina attribute zake za uchezaji, ina aina yake ya uchezaji. Kuna sehemu ambayo inataka delaying, kuna sehemu ambayo inataka speeding, inataka interchanging, kwa maana watu wakimbie bila mpira na kwenye mpira. Sasa tulikuwa tunaamini kwenye hizo moment kwamba ni sekunde 10 unatoa mpira golini kwako kwenda kwa opponent. Katika dunia sasa ya mpira hizo zimekwenda zinapungua kutokana na spidi ya watu. Kwenye first time World Cup ya mwaka 2022 kule Qatar ndio ilionekana sayansi ya mchezo imetaka spidi iwe ya juu zaidi. Tunaona watu wanaweza kukimbia sasa kilomita 12, 13 kwa mchezaji per game ya dakika 90. Siku za nyuma mchezaji ambaye ameperform anaweza kukimbia kilomita 6 uwanjani mpaka 9, huku referee akienda juu yao. Tukawa tunaamini huyu mchezaji amefanikiwa sana, lakini mahitaji ya sasa ya kufika kwa spidi katika eneo hizi high pressing na nini zimetuondoa huko. Sasa hivi mchezaji ambao amefanya kazi kwa ufasaha, kwa mfano jana man of the match amekuwa Faisal.
Faisal
Ametembea eneo kubwa la uwanja. Kama tungepata ile structure, mchoro unaoonyesha doti ambazo amepita Faisal, unaweza kuona katika kiwanja kizima hakuna sehemu ambayo aliacha. Kuna muda alicheza kwenye ile namba 10 ambayo anaicheza Luka Modric, ambao anakuja kuchukua mpira kwa center back, ukiamini kwamba na yeye ni miongoni mwa center back. Lakini ni mtu wa juu, anatoka anatembea. Sasa hivi vitu ndio vinaofanya mpira uhitaji kuwa na spidi hali ya juu.
anacheza kisasa. Faisal
Yes, na si yeye peke yake, timu nzima inacheza kwa principle mpya hizi za nyakati hizi za kisasa.
ya kisasa.
Lakini kuna kitu kinatoka kwenye benchi la ufundi, na hii sasa spidi inaweza ikawa imetengenezwa pale. Ukiangalia benchi letu la ufundi linajengwa na makocha ambao ni wazawa, lakini ukizama ndani unakuta kuna foreigner moja pale, sijui kama umenoti hicho kitu. Sasa kazi yake nini?
Nimenoti yupo
Fitness coach, physio coach, kazi yake ni nini? Ndio kumaintain vitu kama hivyo. Wanasema katika development ya football nowadays, kocha wa viungo ndio anaotengeneza tempo ya game kwenda kucheza. Lazima awaandae wachezaji kwenye warming up yake. Ukiacha kwenye mazoezi siku ya game, lazima waandae wachezaji kwenye vitu kadha vinne vya kimchezo ambavyo vitaenda kutumika katika siku ya mchezo.
ya mchezo, okay.
Maana yake lazima atengeneze mazoezi yanayohusisha scanning. Hapa scanning tuna maana sasa ni zile tunasema check shoulders au ball in ball out. Wakati gani mpira uko mbele ya mchezaji, kwa maana kwenye torso. Torso tunasema ni kiwiliwili. Na wakati gani mpira uko nyuma ya bega ambao haoni, ni lazima atizame, yes, ageuke.
Ageuke kidogo hivi.
Lakini kuna communication wakati wa warming up.
Saidi Mira.
Yes. Sasa ukishamaliza hivi vitu viwili unakwenda kitu cha tatu ambacho ni necessary sana ili upate speed ya mchezo. Katika kitu ambacho unakwenda ni kutengeneza mazoezi ambayo yanaambatana na tempo ya mchezo. Tempo ya mchezo kwamba tunacheza na watu kutoka magharibi, silka yao ya uchezaji iko wapi? Iko kwenye mchaka mchaka, basi nami niandae timu yangu kwenye mchaka mchaka. Lakini unakwenda kwenye rhythm ya mchezo. Sasa uchezaji wao ni wa nini? Wa pasi fupi fupi au wa kitu gani? Kwa hiyo yule akishamaliza jukumu hilo linakuja kwenye execution ya wachezaji, wachezaji wakatimize hiyo. Ukiangalia Taifa Stars jana utakipata hicho kitu kwenye spidi ya hali ya juu sana kwenda kufika kwenye matukio kwa wakati sahihi kabisa kwa timu nzima, sio kwa eneo moja moja. Kwa hivi ndio vitu ambavyo Stars ilifanikiwa sana kwenye siku ya jana.
Sasa ticha, kama ni hicho ambacho unachokisema na ufundi ulioutoa wenye utashi kabisa, ndio maana hata sisi EFM na TVE tukakubariki kusimamia Tiga na Lukinja Football Academy TLFA, maana yake umetoa ufundi wa ndani kabisa.
Naam.
Hivi kwanza vijana wanaendelea kuja?
Vijana wanaendelea kuja na tunaendelea kualika, na hata sasa hivi nimetoka kwenye mapambano yao. Najua hii ni dirisha la usajili pia. Vijana wetu wanatakiwa kutoka kwenda kwenye hizi under 20 na nini, kwa wale ambao wako katika age hiyo, na yule ambaye yuko kwenye level ya ushindani pia ana nafasi ya kupelekwa kwenye level ya ushindani. Kwa hiyo unatoka huku na huku kwenye kuhangaikia masoko kama ambavyo tuliahidi. Ndio.
Na mapokeo kutoka mikoani watu wanafika vizuri, Teacher Tigana?
Yes, watu wanafika wanaelewa na wanaamini. Yes, na kama unavyofahamu kwamba Tigana Lukinja Football Academy ina attachment na taasisi kubwa ya EFM.
Ndio.
Yes, manake taasisi yetu inaaminika. Hata mtu anapokupa mzazi anapokupa mtoto umlee, anajua kwamba atakuwa mikono salama, kwa sababu muhusika au wahusika wana physical address, sehemu mahususi ya kuwakuta.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo manake hivi upande wa mabinti?
Mabinti tunakaribisha guys, na mabinti hawana tozo yoyote kwenye kituo. Yes, ni wao kuja kutengenezewa program kutokana na age zao ili tusonge nao mbele. Na wao nashukuru kwa sasa kuna mwitikio mkubwa sana. Yes, kuna mwitikio mkubwa sana kutoka kwao, na wazazi nao wameelimika kwamba kama binti amechagua mchezo wa mpira wa miguu, hayupo kwenye kufanya uhuni, yuko serious kutaka kutumia kipaji chake kwenye sehemu ya maisha.
Ndio.
Kwa hiyo wazazi nao wamekuwa wanatupa ushirikiano mzuri.
Sawa, basi wachape na namba ya simu Teacher Tigana kwa yote ambaye atakuwa na kijana wake mwenye uwezo wa kucheza mpira wa miguu, anahitaji kumwendeleza apate soko nje ya Tanzania. Namba ya simu ili aje pale Tanganyika Packers
Yes, kwanza tupo Tanganyika Packers Kawe, kwa maana ya kwamba physical address yetu, lakini tunapatikana pia kwa namba ya simu 0763 98 6000.
0763 98 6000,
Yes, lakini pia unaweza kupiga 0714 yes 61 50 61.
0714 61 50. Imekaa vizuri, 61 mwisho. Sawa, mpeleke mwanao bwana, madini yote Teacher Tigana aliokuwa anamwaga hapa, hata mguuni pia na kuwafundisha vijana wako sambamba na makocha mbalimbali wapo pale Kawe Tanganyika Packers. We mpeleke bwana, kituo kinaitwa Tigana Lukinja Football Academy, sio cha mzaa mzaa hicho rafiki yangu. Sawa, sasa teacher, yote hayo ya maandalizi ambayo tumeyazungumza awali, mimi nataka nirudi kwenye namna ambavyo kikosi kilianza kile cha kwanza cha timu yetu, kwa maana golini bwana Yakubu Suleiman, fulubeki Kapombe, kushoto Zimbwe, ndani wale wale Baka na Jobo, lakini vile vile kiungo akawa bwana Yusuf Kagoma na Mudathiri Yahaya, juu yao Faisal, kushoto bwana Nado, kulia Sopu na Mzize.
Yakubu Suleiman. Yes, na Mudathiri. Nado.
Yupi alikuwa pembeni, yupi alikuwa kati? Walikuwa wanapishana sana,
Walikuwa na shift, yes, wanapishana, lakini all the time muda mwingi sana alikuwa Mzize ndani.
Mzize ndani.
Yes.
Kikosi kilivyotoka tu, uliona picha gani na kitu gani kinaenda kutokea kupitia kikosi cha kwanza?
Kwanza binafsi nilipongeza sana, tunasema squad selection, uteuzi wa walimu kwa wachezaji, na kwa nafasi ya pekee kwa nini nilisema hivyo? Nimpongeze sana kocha wa makipa. Yes, kocha wa makipa.
Wa makipa ndio.
Yes, kocha wa makipa ana sehemu ya kutoa recommendation yake kwenye golikipa wa kuanza katika mchezo. Kwamba umewatrain makipa watatu mathalan, wote wanashabiana sana viwango, kwa maana wapishani hapa na pale. Sasa nani umteue aende kwenye kuanza game? Sasa unajua Aishi Manula, tukiugeukia ukweli, kama utaniruhusu niwe mkweli. Yes.
Ninakuruhusu. Hujawahi kunidanganya mkuu.
Naam, kule Njombe wanasema is a time to face reality. Is a time to face reality. Aishi amekuwa nje ya game, lakini anatoka klabu kubwa na amecheza klabu kubwa tupu. Tulikuwa na imani naye kwa 100%. Maana yake kwamba kungeweza kuwa kuna pressure kwenda kumtumia Aishi out of goalkeeper Yakuba Suleiman ambaye ndo amekuwa na perform current. Sijui kama unanielewa kwamba ukubwa wa Aishi individual na ukubwa wa klabu alizozitumikia Aishi ungegubika nafasi ya goalkeeper kwa maana ya kutakiwa kuanza Aishi, lakini Aishi current hatujamuona kucheza muda mrefu.
Nakuelewa.
Maana yake pale benchi la ufundi kumteua Yakuba imefanya taratibu nzuri za kimchezo, na ndio maana tulipata kipa bora jana katika mchezo. Alikuwa bora ndani ya pitch. Sehemu hiyo naianzia hapo kwa sababu nilijua kuna kugubikwa. Kuna kugubikwa. Yes, na ukubwa wa profile ya yeye Aishi binafsi, lakini pia profile ya klabu anaotoka. Aishi sasa hivi yuko Azam. Umeelewa? Wengi wanadhani katika hali ya kawaida, hata alipokuwa Simba, mchezaji wa Simba au wa Yanga hapaswi kwenda national team akakaa nje kwa mchezaji wa vilabu vidogo kama hivi ambavyo vipo. JKT Si ndogo as such kwa sababu inacheza ligi kuu, lakini kwa maana ya profile huwezi kufanisha na Simba na hususan na Yanga. Kwa hiyo kama mchezaji wa pale ana beat mchezaji anayetoka hivi vilabu viwili, yes, maana yake wamezingatia uwezo, hakukuwa na kitu kingine cha kuweza kuzingatia. Kwa hiyo niwapongeze benchi la ufundi kwa kumwamini bwana mdogo yule na kumteua kuanza kwenye kikosi. Yes, lakini ukitoka hapo tunakuja kuangalia baadhi ya wachezaji kwenye partnership ambazo vilabu imekuwa ikivitumia.
Ndio.
Ni ukweli usiofichika katika dunia yote hii ya soka. Vilabu vikuu lazima katika ligi moja kuna vilabu vinajiestablish kwa ubora, lazima utazungumzia hivyo. Sasa mara nyingi timu zao the way zinavyo perform kwenye club level, huwa wachezaji wake wanakuwa na nafasi kubwa sana ya kuitwa kwenye timu ya taifa.
Ndio.
Sasa ukiangalia wale ni kama walikabidhiwa majukumu siku ya jana. Wanaotoka Simba Sports walicheza Franks, na kweli ukiangalia ni partnership ambayo iko nzuri kwenye timu ya kwenye ngazi ya kwenye club upande wa Simba, Kapombe na Zimbwe.
Zimbwe.
Ukienda ndani ni partnership ya wachezaji wanaotoka Young Africans. Sijui kama unanielewa kwenye muktadha huo. Lakini ukienda juu yao kwenye idara midfield, Kagoma anatoka kwenye klabu kubwa kama midfielder wa chini ambao ni bora katika season hii, uwezo kukwepa. Ukienda kwa mtu kama Mudathiri kwa wazawa, umenielewa?
Mudathir Yahya.
Anaocheza Young Africans kwenye idara ya kiungo, yeye ndio bora kwa sasa. Ukimwangalia mtu kama Sure Boy amepata changamoto ya kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo uteuzi ulizingatia sana. Ukienda kwenye safu ya ushambuliaji ambayo inaweza kuwa imeanzia sehemu ambayo amecheza Sopu.
Sopu. Ndo hapo hapo nataka tuanze ticha.
Naam.
Umeanza vizuri sana kuanzia idara ya goalkeeping. Sasa hapa ndiko nani atamfunga paka kengele.
Bila shaka.
Eneo la Suleiman Sopu, si ubezi uwezo wake, nashangazwa na performance nzuri aliyokuwa nayo, lakini anatusuta ama anawasuta wale ambao walikuwa wanabeza kwa nini kaitwa ingali alikuwa na injury za mara kwa mara kwenye msimu uliopita, na kwa nini anapata nafasi ya kucheza mbele ya mchezaji ambaye kama Sadun aliyecheza mechi nyingi mbele yake pale Azam, Ticha Tiga na Lukinja na wachezaji wengine pia ambao wapo.
Naam. Naam. Yes, upo sahihi sana. Kwanza nilikuwa namalizia kwenye nafasi ya Idinado. Kama umemwangalia katika mechi za preparation kuanzia anacheza COSAFA, amekuwa kwenye kiwango bora sana Idinado. Idinado kwa mawinga ambao wanacheza katika ile vice versa role, anayetumia mguu wa kulia anakaa kushoto, anayetumia mguu wa kushoto anakaa kulia, utamkubali sana Nado.
Nado.
Nado uwezo wake haupingiki. Kwa haraka unamwona anastahili kwa pia kabisa kwenye squad. Lakini unakwenda kumwangalia mtu kama Sopu. Sopu akitoa matatizo ya afya, kwa maana utimamu wa mwili na utimamu wa kiakili, Sopu ni bonge la mchezaji. Experience kubwa sasa hivi kwa sababu ni mmoja wa washiriki wa AFCON ya vijana mwaka 2017 ile ya Gabon na Kinadiki.
Mtu mmoja aliniambia Sopu akiwa kwenye utimamu wake, tunapozungumzia kipaji kama kipaji kwa eneo la ushambuliaji ni bora kuliko Mzize.
Natural talent, yes. Hapana.
Mtu mmoja aliniambia.
Sawa, inawezekana naye ana measurement zake, lakini mimi nitakwambia nitakapofika kwenye eneo la Mzize.
Sawa.
Yes, Sopu yuko vizuri. Sopu moja ya kitu chake kilicho bora ni maamuzi. Anaweza kudrive mpira sehemu ambayo unadhani apige akapiga, na anaweza kupiga kwa miguu yote miwili, kwa maana kushoto na kulia. Uwiano ile tunasema footwork yake iko vizuri sana na gorofani, kwa maana kwenye maamuzi.
Combination kwamba anakimbia na mpira huku anapiga pale pale wa Sopu.
Yes, anapiga. Huo ndio ubora wa Sopu ulipo. Umenielewa? Lakini tunakuja kumwangalia mshambuliaji ambaye ni Mzize, ambao jana ndo alikuwa anacheza mechi za mashindano kwa mara ya kwanza, kwa maana ya mechi za mashindano makubwa. Unajua, ukimwangalia michuano iliyopita ya AFCON tuliocheza hakuwa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo haya ndo michuano yake ya kwanza. Alijengwa vizuri kisaikolojia kuyatamani, ndio maana alikuwa threat sana. Sasa ukiangalia yeye kuanzia body morphology na msupport sana kwenye vitendo vingi sana vya football. Ni kijana mdogo, ana umbo kubwa la kiuchezaji, ana maarifa. Ndio maana wanakwenda kutofautiana na Sopu kwenye maeneo kama hayo. Sopu eneo ambao wanatofautiana la wazi kwanza ni ile body morphology. Mchezaji mdogo wa umbo anakuwa na skills kwa sababu anatakiwa kuwaepuka maadui, opponents. Siku hizi hatuna adui kwenye football, tunasema mpinzani. Kuwaepuka wapinzani kwa maarifa. Wale wote ambao wako characterized.